Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu al-atamani al-akmalani al-mutalaziman ala sayyidina Muhammadin an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Nawaitu at-ta'allum wa at-ta'lim wa at-tadhakkura wa at-tadhkir wa an-naf'a wal intifa' wal ifada wal istifada wal hath ala at-tamassuk bi kitabillah wa sunnati rasulih wa du'a ila al-huda wa dilalata ala al-khair ibtigha'a wajhi Allah wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma akhrijna min dhulumati al-wahm wa akrimna bi nuri al-fahm waftah alayna bi ma'rifati al-ilm wa zayin akhlaqana bil hilm waj'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa tawfiki ya Allah tunaendelea madarasa haya ya fiqhi katika kitabu cha Safinatu nNajaa. Tuliafikiwa alhamdulillah katika masiku yani yaliyotangulia tukasoma kitabu cha Ar-Risala Al-Jamia. Sasa tumeingia kitabu cha pili cha Safinatu nNajaa, na tumeeleza jana alama za kubalighi na tukaeleza nini maana kubalighi na mbona mlango huu watajwa. Yani mlango huu watajwa alama za kubalighi, Shekhe ameuanzia, ameanza nao kwa sababu gani? Ili ijulikane haya yanayokuja ni wajibu kwa huyo aliyofanya nini, alobalighi. Ushaona, huyo alobalighi haya yanayokuja lazima ayajue. Na hizi alama za kubalighi mtoto afaa afundishwe na mapema, tangu miaka 7 aanze kusomeshwa. Kama inawezekana kabla ya hapo pia haina neno. Akianza kufahamu mambo asomeshwe, ili akifika hata miaka 9 akitokwa na manii yeye ajua, ah, bwana mimi sasa nisha balighi. La sivyo aweza kufika mpaka miaka 15 yeye itakidi kuwa hajafanya nini, hajabalighi. Kumbe yeye ashatoa ashawahi kutoka na manii, lakini kwa sababu hajasoma adhani hajabalighi, na kumbe yeye ni mukallaf, yote anayofanya sasa yaandikwa na hajui. Tutamwambia zile swala lazima afanye nini, alipe. Almuhim, tumebainisha jana mlango huo. Sasa leo shekhe yuaingie katika masaili ambayo sasa ni ya kifikihi, ya kuhusiana na swala, ama tuseme ya kuhusiana na tahara. Asema shekhe, faslun, hiki ni kigawanyo. Shurutu ijza'il hajari thamania. Shurutu ijza'il hajari thamania, sio? Shurutu ijza'il hajari thamania. Kwanza soma kisha mimi nita nini? Shurutu ijza'il hajari thamania. Aha.
An yakuna bithalathati ahjar wa an yunqiya mahalla wa alla يجف النجس ولا ينتقل ولا يطرأ عليه
آخر
آخر
ولا
ولا يجاوز صفحته وحشفته ولا يصيبه ماء وأن تكون الأحجار طاهرة.
Naam. Asema Shekhe, faslun, hiki ni kigawanyo, masharti ya kutosheleza jiwe, mawe. Na asli ya fasli hii ni fasli ya istinja. Fasli hii ni fasli ya nini? Istinja, kujitamba. Istinja ni kujitamba, sio? Sawa. Na istinja katika sheria yetu kama tunavyojua, mtu yuwaweza kutumia maji na yuweza kutumia mawe. Na tukisema mawe hatukusudii mawe mawe yani jiwe tu, la. Hata kama ni kwa mfano tishu ile, kitambaa kisafi, muhimu tu ni kitu ambacho ni tahir na kinaweza kukwaruza, yani kinakwaruza kwa yani maanisha inatoa ile nini? Ile najisi. Shaona? Kwa hivyo na pia si kitu chenye kuheshimika, yani sio kitabu cha dini labda, waliyadhu billah, au kitabu cha hadithi au kitabu yani Qur'ani, waliyadhu billah, pale tutamwambia la. Kwa hivyo tukisema jiwe, istinja ima ni kwa maji ama kwa jiwe, tumaanisha jiwe, yani tumaanisha hata kama ni kitambara. Kwa sababu gani kitambara? Kwa sababu kitambara ni tahir, sawa, na kinaweza kutoa ule uchafu na si kitu ambacho chaheshimiwa kama hivyo. Tumeelewana eh? Kwa hivyo istinja inaweza kuwa kwa mawe na inaweza pia kuwa kwa nini? Kwa maji. Na bora zaidi ni ipi? Ni kujumuisha baina ya viwili, ambao ni katika sunna waweza kusema, hususan huku kwetu. Sijui mimi jamii nyingine, lakini huku kwetu ni sunna iliyofanya nini? Iliyotupwa.
Kwa hivyo ni tujaribu tuhimizane. Haya ni mambo ambayo yani lau tutatoka dawa tukiketi pamoja na wenzetu tuhimizane. Haya ni mambo ambayo tunafaa kufanya nini? Kuyahuisha. Ni sunna ambazo zimekufa. Kutumia mawe ama kutumia, kwa sasa tuseme kutumia tishu pamoja na nini? Na maji ni sunna. Uanze na tishu kisha ufanye nini? Tumie maji ni sunna. Ilikuja aya inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahhirina, iliteremshwa kwa watu wa Quba. Bwana Mtume akauliza, nyinyi mbona Mungu awasifu hivi? Yani kuna aya zimekuja za wasifu nyinyi hivi kuwa wanapenda kujitahirisha. Wale watu wa Quba wakamwambia, ya Rasulullah, sisi hatujui, lakini sisi tuna ada hapa kwetu. Mtu akaenda kujisaidia hatumii maji peke yake ama hatumii jiwe peke yake, bali anatumia zote mbili. Basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawahakikishia kuwa hii ndo sababu Mwenyezi Mungu anasema kuwa anawapenda nyinyi wenye kujitahirisha. Tumeelewana? Fal muhimu, mtu ni uzuri ajumuishe. Maana yake ukijumuisha akhi hutoshika ule uchafu, sio? Shaona, ni bora. Lao mtu hawezi kujumuisha, labda time imedhikika ama ndo hiyo ima na maji ama ni jiwe, una khiari. Bora ni nini? Bora ni maji. Bora ni maji. Kwa sababu maji yanasafisha kila kitu, mpaka athari, mpaka harufu. Shaona? Lakini ukitumia jiwe kuna ile athari ndogo inafanya nini? Inabaki. Fal muhimu, bora ni mtu atumie zote mbili. Ikiwa hawezi zote mbili basi maji. Ikiwa hawezi basi pia ana ruhusa kutumia nini? Na kutumia jiwe ama kama tulivyosema tishu. Sawa? Sasa fasli hii ni ama sehemu hii Sheikh atazungumzia nini? Sheikh atazungumzia mtu yule mwenye kutaka kutumia jiwe kuna masharti. Sisi tumesema mtu anaweza kutumia jiwe, anaweza kutumia maji, anaweza kutumia zote mbili. Sio? Bora atumie zote mbili, kisha maji, kisha jiwe. Sasa lile jiwe lina masharti mingi. Lazima masharti yatimie. Ukitaka wewe kutumia jiwe ama ni hiyo tishu sasa ina masharti, ndio hii. Ndio haya masharti ambayo ameyataja. Yeye ametaja masharti manane. Ametaja masharti manane, sawa? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Asema shekhe, shurutu ijza'i alhajari thamania, masharti ya kutosheleza kwa jiwe ni manane. Yani ukiwa utatumia jiwe peke yake. Masharti ya kutosheleza jiwe ni manane, masharti manane ikiwa utatumia jiwe peke yake. Asema an yakuna bithalathati ahjarin. Ya kwanza, an yakuna bithalathati ahjarin, ni iwe utatumia majiwe matatu, utatumia mawe matatu, utatumia mawe matatu, sawa. Lakini kihakika hapa yeye amesema mawe matatu, na ndio faida yani tukisomeshwa na walimu, ndio mambo kama haya tunafafanuliwa, mambo kama haya tunafafanuliwa. Maanake wewe utasema kwa hivyo bwana, ukiingia chooni lazima ubebe. Mwambia la la la, yeye amesema mawe matatu, maanake ndiyo ilivyozoeleka, lakini mapendeleo pale ni mapanguso matatu, mapanguso matatu. Hata kama jiwe ni moja, lakini lina pembe tatu, kapangusa na pembe hii kwanza, kisha pembe hii, kisha pembe hii, haina neno. Sisi tunataka mapanguso matatu, lakini mara nyingi utaona mtu haingii chooni na jiwe kubwa, aingia na vijiwe vidogo. Basi ndio akwambia afadhali uwe na majiwe matatu. Yeye hapa kusema majiwe matatu haijamaanisha amekosea, la, ametumia ile ambavyo mara nyingi watu wanaingia na vijiwe vidogo vidogo, kwa hivyo vijiwe vitatu. Tumeelewana? Kwa hiyo lazima mtu kwa uchache zaidi atumie majiwe matatu, ama tuseme kwa lugha yetu sasa tishu tatu. Si tishu tatu yani ile roli nzima, la, yani afute mara ya kwanza ile ya kwanza kisha khalas, kisha fute ya pili, kisha fute ya tatu. Yani maana yake ni hivi, leo mtu atafuta na jiwe la kwanza ama ni tishu ya kwanza tuseme, akafuta kipande cha kwanza ikasafishika kabisa, je, lazima ongeze ya pili? Kwambia lazima. Lazima. Ndio hapa sema yakuna bithal, lazima iwe tatu, haifai kupungua chini ya tatu. Sawa? Tuko pamoja? Muhimu sana hii. Sasa ni wakati wa kujua hukumu tu. Sasa ni wakati wa kujua nini? Hukumu tu. Baadaye utajua madalili na masababu inshallah, Mungu akitupa uhai na uzima. Kwa sasa ni tujue lazima tumie tatu, hata kama itasafishika baada ya panguso la kwanza. Mpanguso mashallah maana labda ama ni mkojo tu, mkojo wajua ukipangusa mara moja ishapangusa, amepangusa mara moja mkojo. Khalas, ishapangusa, ishasafishika, tosha. Lazima pangusa mara ya pili na mara ya tatu. Tumeelewana? Sharti ya kwanza ni iwe mapanguso matatu. Sawa? Kisha asema shekhe, wa an yunqiya al-mahal. Wa an yunqiya al-mahal.
Wa an yunqiya almahal, na isafishe ile sehemu. Na isafishe ile sehemu, sawa? Yani ile sehemu ya kutoa, iliyotoa ile haja, lazima isafishe, sawa? Sasa hapa kuna mambo mawili. Sharti ya kwanza iwe ni mapanguso matatu. Sharti ya pili ni ile sehemu iwe imesafishika. Haya mpaka yote mawili yafanye nini? Yapatikane. Lau litakosekana moja, tutakwambia haitoshi. Mfano mtu amepangusa na tishu tatu ama mawe matatu, lakini haikusafishika, nini hukumu yake?
Kuongeza.
Lazima aongeze. Vizuri kabisa, lazima aongeze, aongeze mpaka itakaposafishika. Aongeze, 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 aongeze. Ya nne, yahitaji ya nne aongeze, yahitaji ya tano aongeze, yahitaji ya sita aongeze, yahitaji ya saba aongeze, yahitaji ya nane aongeze, sawa, mpaka itakaposafishika. Ikisafishika tuambia khalas, sasa ushatimiza nini? Wajibu. Ushatimiza wajibu. Lakini ni sunna amalizie na witiri. Witiri, namba witiri wajua sio? Yani sisi tunasema odd number sio? Si even, odd number. Yani ile namba ambayo haigawanyiki mara mbili kwa usawa, lazima tu kutakuwa na decimal, yani kwa lugha yetu. Sasa lazima yule mtu, yani si lazima, afwan, ni sunna. Kwa mfano ametumia maji ya 8, tuambie ongeza moja iwe 9. Akitumia 9 خلاص imetosha, haina neno. Tumeelewana? Ama tishu 9. Sawa? Kwa hiyo sharti ya pili ni ile sehemu isafishike, na ni sunna malize. Kwa nini? Kwa witri. Na hapa kuna kidogo kisa hivi cha yani kutuonyesha umuhimu wa kusoma kwa mashekhe, huwa tunatarajiwa. Kuna siku mtu alikuwa ndo wale wenye kutaka kujisomesha wenyewe, madamu yajua Kiarabu khalas ataka kwenda kufanya nini? Kusoma, kujisomesha mwenyewe na kutoa mahukumu na kutuambia fulani amekosea, fulani amepata, hadithi ni hivi. Basi alikuja huyu mtu kasoma pale hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, asemaje? Man istanja bil hajari falyutir. Man istanja bil hajari falyutir. Sawa. Ambaye atafanya istinja, atajitamba kwa jiwe. Au man istajmara, mwenye kufanya istijmari. Istijmari ndo kujitamba kwa nini? Kwa jiwe. Man istajmara falyutir. Basi yule ambaye atafanya hiyo istijmari, atatumia jiwe, basi afanye nini? Afanye witiri. Falyutir. Yule mtu akafahamu kwa ujinga wake sasa, kwa sababu hataki kwenda kusoma kwa mashekhe, yani hataki kupiga goti asomeshwe, hataka kwenda kufahamu, manake ana Kiarabu yajua, basi خلاص ataka kwenda kusoma mwenyewe. Akaenda akafahamu kuwa bwana ni sunna baada ya kila wakati ukifanya istinja kwa jiwe ni sunna ufanye nini? Uswali swala ya witri. Hata kama ni mtana, ni sunna uswali swala ya witri. Kwa nini uswali witri? Bwana mmetoka kufanya istinja kwa nini? Kwa jiwe. Kwa ujinga wake sasa. Ambapo liko pale Bwana Mtume asemaje? Falyutri, yani afanye mara tatu au mara tano, yani atumie mara matatu au mara matano au mara saba. Lakini kwa kutokusoma kwake, kwa kutotaka kupitia zile ndia za sahihi za kutafuta elimu, akaja akatuletea balaa. Na wengi tuko hivyo siku hizi, wengi tuko hivyo. Wana msemo wanasema wenyewe, man kana sheikhuhu kitabahu kana khata'uhu akthara min sawabihi. Yani mtu ambaye shekhe lake ni kitabu chake, yani yeye nkusoma tu, ende kwa shekhe kusomeshwa, yasoma mwenyewe tu, lugha yote chagua. Man kana sheikhuhu kitabahu kana khata'uhu, makosa yake yatakuwa mingi kuliko yale mambo anayopata usawa. Utaona makosa mingi kuliko vile vitu ambavyo yapata sawa sawa. Na kweli wewe ushai kusikia daktari amejisomesha mwenyewe tu, hakwenda university kusoma? Lakini masomo ya dini tunataka mtu madamu tu yajua Kiarabu afanye nini? Basi ingekuwa Waarabu wote mashekhe. Kweli muro? Ingekuwa Waarabu wote mashekhe, hatuhitaji, yani wale Waarabu hawahitaji kwenda madrasa. Maana Waarabu wafahamu Kiarabu, خلاص mpe kitabu asome tupe fatwa. La, lazima elimu isomwe kwa watu wake. Tamam. Almuhim. Sharti ya tatu asema wa an la yajifa najasu. Wa an la yajifa an-najasu. Na ile najisi isikauke. Wa an la yajifa an-najasu. Na ile najisi isifanye nini? Na isikauke ile najisi. Kwa mfano mtu amekojoa, kabla ya kujipangusa ile mkojo ukafanya nini? Ukakauka. Tukamwambia bahati yako mbaya. Lazima sasa ufanye nini? Ufute. Lazima utumie maji. Lazima utumie maji. Sawa? Kisha wala yantakila. Yani na isifanye nini? Isiruke ile najisi ikaenda sehemu nyingine. Isiruke ikaenda sehemu nyingine. Wala yantakila. Isiruke ikaenda sehemu nyingine.
Yani vipi? Hata tupige mfano, itabidi tupige mfano. Mfano mtu ameenda amejisaidia. Sawa? Baadhi ya matone ya mkojo yakaruka kutoka ile sehemu, yakaruka kutoka kwenye tupu yake yakaenda labda kwenye paja. Sawa? Maliza kuandika, tuendelee. Kwa mfano baadhi ya matone yakatoka kwenye mkojo yakaruka mpaka kwenye kutoka kwenye tupu yakaruka mpaka kwenye paja ama kwenye muundi. Lile tone lililoko kwenye muundi, je, tunaweza kulitoa kwa jiwe? Tukwambia haiwezekani baba, kwa jiwe. Madamu imeruka, basi ile sehemu iliyorukiwa, yani si pale pale kwenye tupu utatumia jiwe, haina neno. Lakini hii sehemu ambayo imefanya nini? Imerukiwa, yani sasa mkojo umekuja hapa kwenye muundi, tunakwambia hapa lazima maji. Hapa lazima nini? Lazima maji. Huwezi kutumia jiwe kama vile kule kwenye tupu, la, lazima hapo utumie maji. Wazi? Haya. Wala yantakila, kisha wala yatraa alayhi akhar, wala yatraa alayhi akhar, wala yatraa alayhi akhar. Naam. Na isituke juu yake ama na isije juu yake kitu kingine. Isije juu yake kitu kingine. Yani isichanganyike na kitu kingine. Isichanganyike na nini? Na kitu kingine.
Kwa mfano
Mfano kitu chochote kingine, kwa mfano damu imetoka kwa nje, mchanga, labda mfano, manake wao wanataja wao hali zao. Mfano mtu ana kojoa, alipomaliza ile sehemu, yani sijui utasema labda alikuwa yuko nje, mtanga ukaja pale, vumbi likapiga likaenda pale. Sasa pale siku kumechanganyika ule mkojo na nini na ile mtanga. Je, khalas tunaweza kutumia jiwe? Tukwambia huwezi tena kutumia jiwe madamu imefanya nini?
kisha
Imechanganyika. Kwa hiyo lazima utumie itwaje, maji. Lazima utumie maji. Sawa? Wa an la yatraa alayhi akhar, isichanganyike na kitu kingine isipokuwa itwaje ile jasho. Unajua jasho ni kitu cha dharura, kiko kwa mwili bwana.
kiko kwa mwili
Sasa jasho likienda likipita ile sehemu, tutakwambia haina neno, waweza bado kutumia nini? Kutumia jiwe, maana ni kitu huwezi kukiepuka na ni kitu cha tokea sana. Sawa? Wala yatra alayhi akhar. Wala yujawiza safhatahu wa hashafatahu, wala yujawiza safhatahu wa hashafatahu. Na isivuke, wala yujawiza, na isivuke safhatahu. Safhatahu ni ile tupu yake, yani tupu yake ya nyuma isivuke pale. Tutaeleza tofauti ya kuruka na kuvuka, eh? Tutaeleza. Isivuke ile tupu yake ya nyuma. Wa hashafatahu ni tupu ya kichwa cha tupu, kichwa cha dhakari, kichwa cha tupu ya mbele.
na isivuke.
Isivuke tupu yake ya nyuma, na pia isivuke kichwa cha dhakari, yani kichwa cha tupu yake ya mbele. Sawa. Sasa mtu aweza kuuliza tofauti ya ile tukisema wala yantakila, isiruke, na hapa wala yujawiza safhatahu wa hashafatahu, na isifanyeje, isivuke, nini tofauti? Tofauti ni hivi: kuvuka ni kuvuka pamoja na kushikana, yani imeshikana, ule mkojo ni mmoja, haujaruka, pale pale tu, bado uko kwenye dhakari, lakini tuseme dhakari paka hapa, kwa mfano kichwa cha dhakari paka hapa. Sasa ile mkojo ukatiririka ukavuka hapa kwenye kichwa cha dhakari, ile sehemu ya juu ikavuka. Tukwambia hapa sasa mkojo umefanya nini? Umevuka, haujaruka. Umevuka lakini haujaruka. Basi ile kuvuka pia tukwambia sasa ni lazima ufanye nini? Lazima utumie maji. Huwezi tena kwenda kutumia jiwe. Huwezi tena kwenda kutumia jiwe. Umefahamiana? Na hii ikivuka tutakwambia utatumia jiwe ile sehemu iliyovuka peke yake ama yote? Tukwambia yote. Kwa ajili imeshika. Tuko pamoja? Hakika. Haya. Wala yusibahu ma'un. Na isiingie ama na isiipate maji. Wala yusibahu ma'un. Na isiipate maji. Yani isipatikane na maji. Sisi tumesema isipatikane na kitu kingine, pia isipatikane na maji. Yani kusije maji pale kwenye dhakari. Mtu anaweza kuuliza, lakini ishatajwa sharti hii, si ishaingia kwenye ile sharti nyingine tukasema isichanganyike na kitu chochote kingine, mbona ametaja sharti hii? Sijui kama umenielewa. Kule tumesema isichanganyike na kitu.
Hapa akwambia isichanganyike na maji ama isiingie na maji, maji yasije pale kwenye ile najisi pale. Kwa ajili gani anataja hii sharti ya pili? Kule tumesema isichanganyike na kitu, mtu aweza kudhani vitu vyote vingine isipokuwa maji, kwa sababu maji yenyewe huwa yanatahiri. Sasa aweza kudhani hapa, hata hapa ikipatikana na maji haidhuru, kwa sababu maji aslan yafanya nini? Yatahirisha. Tukwambia la, ikigusa maji hata kidogo hivi pap, tukwambia khalas, huwezi tena kutumia jiwe, lazima utumie nini? Tumie maji, tumie maji.
Maji kabisa.
Sawa. Haya, wala yusibahuma. Nasema wa an takuna al-ahjaru tahiratan, wa an takuna al-ahjaru tahiratan, na yale mawe yawe yametahirika, yani masafi, yawe ni mawe masafi. Sawa, yawe ile mawe yawe masafi. Kwa hivyo ikiwa mawe yamenajisika, yamenajisika ama ni kitu najisi, si yamenajisika tu, ni kitu najisi, basi haiswihi. Ati mtu atukue na mawe yalionajisika afanye nini? Ajipanguse. Kwambia haiswihi bana, wewe vipi? Ile ni najisi na unataka kutoa najisi, utatoaje najisi kwa kutumia najisi ama kitu kile? Haiswihi. Kwa hivyo haya ni masharti ambayo lazima yatimie, ndio mtu sasa awe na ruhusa ya kutumia nini? Ya kutumia jiwe ama tuseme ni hiyo tishu. Tuko pamoja? Kwa sawa? Umechoka naona leo.
Fikiria, wajua haya masala haya masala ambayo yani yako yani yako mingi sana.
Yako mingi sehemu ambazo hakuna maji, watu hawajui. Kwambia, nakwambia
Hawajui watu. Ya mtu anaweza kujua hata unakuta baada ya kusafisha anachukua ile pengine kama mavi ya ng'ombe vile kama iko.
ewe he, la ilaha illallah, mimi sijawahi kujua. Oh, basi ndo mpaka watu waelimishwe. Kazi kwako sasa, kazi kwako. Mungu atupe taufiki, tuende tuitwaje, tufundishane. Sawa, alhamdulillah, alhamdulillah. Kisha sasa ingia fasli nyingine, asema shekhe, faslun furudul wudhui sittatun. Sasa ataingia kwenye udhu, ataingia kwenye nini? Kwenye udhu. Hebu soma faslun
Faslun
furudul wudhui.
furudul wudu sittatun. Al-awwalu an-niyya, athani ghaslu al-wajhi, athalithu ghaslu al-yadaini ma'al
Mirfaqain.
mirfaqaini, الرابع مسح شيء من الرأس، مسح شيء من الرأس، الخامس غسل
Mashu shay'in. الرجلين.
الرجلين مع الكعبين، السادس الترتيب.
الترتيب. Naam. Haya. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sasa tuingia kwenye fasli ambayo tulikuwa tushaisoma kwenye nini? Kwenye Risalatul Jamia. Sasa tutaona je, yani itakuwa ni vile vile ama lazima kuna ufafanuzi zaidi? Lazima kuna ufafanuzi zaidi taban. Asema Shekhe, furudul wudu'i sita. Faradhi za udhu ngapi? Ni sita. Sawa. Hapa kabla ya kuendelea, nini maana ya faradhi? Sasa wewe tena si mtoto wa, si mwanafunzi wa Risalatul Jamia. Kidogo hapa lazima tufafanue. Faradhi za udhu sita. Nini maana ya neno faradhi? Wewe ukisikia faradhi nini maana yake?
Kitu ambacho ni lazima, yani kikosekana.
Kitu ambacho ni lazima ukifanye. Wao wenyewe wanazuoni wanatuambia faradhi ni kitu ambacho ukikifanya wapata thawabu, ukikiwata pata dhambi. Hii ndo taarifa ama maelezo ama ndo maana ya nini kitu cha faradhi. Kwamba bwana kitu hiki ni faradhi, maana yake ukifanya wapata thawabu, usipofanya pata dhambi. Sawa? Na kuna hukumu tano kama hizi za faradhi, yani nne nyingine. Hizi hukumu zao zafanana na faradhi ni hukumu tano. Ya kwanza ni faradhi, ya pili ni sunna ama mandubi. Ukitaka utasema sunna, ukitaka utasema nini? Mandubi. Bwana hii sunna, hii sunna. Maana ya sunna katika fiqihi, tufahamiane. Maana ya sunna katika nini? Fiqihi ni nini? Kitu ambacho ukikifanya upata thawabu na usipokifanya hupati dhambi. Sunna ukikifanya wapata thawabu, usipokifanya hupati dhambi, hata kama mtume hajakifanya. Fahamiane. Manake kuna watu hawajui taarifu ya sunna kwenye fiqihi, wanakuja wanakuambia sunna bwana mtume hakufanya, kwa hiyo si sunna. La, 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 la. Nini? Si sunna. Nafikiri tushai kueleza sunna ina maelezo kwenye elimu ya hadithi.
Tumeeleza maana ya sunna sana.
Kuna sunna kwenye hadithi na kuna sunna kwenye fiqihi. Sunna kwenye fiqihi ni kitu chochote hata kama mtume hajakifanya.
Sisi hapa tusoma hivi. Je, mtume ansoma hivi? Hakusoma hivi. Tuna yaqini mtume hakusoma hivi. Sasa tupata dhambi? La. Mungu ikiwa tumeweka nia nzuri tupata thawabu. Ikiwa tuna ikhlas tupata thawabu. Mungu inshallah tutakabalia. Tupata thawabu. Je, si sunna hii? Ni sunna. Sawa? Kwa hivyo sunna ni kitu ambacho ukikifanya pata thawabu, usipokifanya hupati kitu, upate thawabu wala upate dhambi. Haya, kisha kuna mubaha. Mara nyingi utasikia mubaha, mara nyingine utasikia halali. Yaani kitu ambacho cha juzu, yajuzu kukifanya. Yajuzu kufanya nini? Kukifanya. Ni kitu huna dhambi una thawabu ukikifanya. Huna dhambi wala huna nini? Thawabu ukikifanya. Yaani wewe 50-50. Mfano umekula chakula. Mfano umesimama. Mfano umeketi, umelala, umezungumza, umeenda kujisaidia. Zote hizi ni vitu ambavyo ni mubaha. Ni vitu ambavyo ni mubaha. Lakini mubaha ukitia nia nzuri wapata thawabu kwa ajili ya nia yako. Angalia bahati yetu. Mmoja katika mwanachuoni ametunga abiati zaidi ya 1000 kwenye fiqh. Kitabu maarufu sana chaitwa Zubad, someshwa kwenye madarisi zetu. Asemaje? Lakin idha nawa biaklihi alquwa li ta'ati llahi lahu ma qad nawa. Asema ashaeleza maana ya mubaha. Mubaha ni upate thawabu, upate dhambi kufanya nini ukifanya. Lakini akwambia idha nawa biaklihi alquwa, yule mtu mwenye kula yule akinuia kwa kula kwake nguvu, amenuia mimi bwana nala ili nipate nguvu, li ta'ati llahi, nguvu ya kumtii nani? Mwenyezi Mungu, lahu ma qad nawa, basi yeye atapata thawabu kwa kile alichofanya nini, alichonuia. Angalia wewe ukaenda mfano, yani ukaenda ukicheza boli pale, cheza boli, mimi nacheza ili kidogo akili changamke, baada ya magharibi kuna darasa, baada ya magharibi kuna halaka, baada ya magharibi kuna jaula, yani natiania ile boli inanisaidia mimi wapata thawabu. Wateza boli lakini wapata thawabu. Ndio faida alosoma kwa kumshinda yule asosoma. La yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Hawatosheki, hawatoshani wale wanaojua na wasiojua. Yule asojua atakwenda ateze boli na mimi nitaenda niteze boli, lakini ikiwa mimi nimesoma nitatia nia nzuri pale. Yule madamu hajasoma yeye kuteza boli kwake ni sunna labda, ati ni sunna, ni mubaha, lakini yule aliyotia nia yupata thawabu. Angalia sasa, wewe fanya mambo yote duniani yako hivyo. Umeshika simu, watumia simu, umeingia internet kidogo, mmeingia, mimi nimetiania. Wewe unataka kutumia simu, nimetiania kwa naingia internet kwenda kujisomesha, naenda kusoma mambo, nikuze akili yangu. Sendi tu kuangalia upuzi, naenda kukuza akili yangu. Hata kama hutopata kitu cha kusoma, lakini wewe ulitia nia, lakini hukujifunza kitu kipya, kwa ile nia yako pata nini? Pata thawabu. Tumeelewana? Kwa hiyo mubaha. Kisha kuna makruhu. Makruhu tunaweza kusema ni kinyume cha sunna. Makruhu ni kinyume cha nini? Cha sunna. Sunna tulisema ukifanya upata thawabu, usipofanya upati kitu. Basi makruhu ni hivi, ukiwacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu wapata nini? Thawabu. Ukifanya hupati kitu. Upate dhambi, upate thawabu. Makruhu. Ukiacha upata thawabu, ukifanya upati kitu. Sawa? Makruhu. Haramu ni kinyume cha faradhi. Haramu ni kinyume cha nini? Cha faradhi. Ukifanya upata dhambi. Ukiwacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu upata nini? Thawabu. Tumeelewana? Basi hizo ndo ahkam tano. Shekhe hapa ametaja furudhi, ndio tukaona tuzieleze hizo ahkam. Maana kama tulivyosema, lazima baada ya kila kitabu, kitabu cha pili, kitabu cha tatu kuwe na maelezo tofauti tofauti. Furudhul wudhu'i sita, faradhi za udhu ni sita. Faradhi za udhu ni sita. Sawa. Naam. Tuweza kukoma hapa ili tukizieleza hizo zaitwaje faradhi zenyewe inshallah. Tukieleza hizo faradhi zenyewe, yani maana zitahitaji.